Fika vipi kuna?
Mimi ndio nimemleta.
Na amefika vipi hapa?
Wewe kuja.
Unamleta na pikipiki dokta.
Sikia venye ananijibu. Ah, wewe. Arigidi.
Ali.
Kuja ushike pikipiki yako. Hii ni yako. Hii ni yako.
Daktari.
Ni nini? Mali ni yake.
Lakini mimi ndo nilinunua.
Ulinunua na pesa.
Tuende uone
Mume mwenza.
Mtu Sawa.
Mume mwenza.
Sasa tumwambieni tuende.
Kumbe uko na mume mwenza.
Soma twende. Nilisema saizi mambo zangu zinaenda haraka haraka.
So mwanamke ako na mwanamume mwingine, daktari?
Yes.
Na nadhani haizi, si ujiulize umefika hapa aje mama.
Na anasema uongo.
Twendeni.
Twende.
Utashtuka.
Ulikuja.
Kitakulamba.
Basi.
Kitakulamba.
Hukujua vile umekuja. Lakini sasa utajua. Au kujua lakini sasa utajua.
Ameacha na bwana.
Kuja twende.
Ukai mtu ameacha na bwana.
Twendeni, twendeni, twendeni.
Kweli mtashangaza binadamu.
Kuja, kuja.
Unaye nani kwa compound yangu?
Nani?
Huyu nani huyu?
Compound gani?
Huyu ameingia vipi hapa mwanzo?
Daktari ndiye amemleta.
Mimi
Wewe umeingia vipi hapa kwangu? Na nikufungulia gate?
Nilisema mtu.
Nani akufungulia gate?
Kuja hapa, kuja.
Umpitia wapi wewe? Wakuja hapa hivi wakuja kwa nani hivyo? We nani?
Wewe.
We nani?
Huyu ndiye amengoja. Huyu ndiye amengoja bwana. Huyu ndiye amengoja bibi.
Unataka nini hapa kwangu?
Nimestuka tu nimefika huku.
Wataka nini kwangu?
Amengoja bibi.
Yataka bibia?
Huyu ndiye amengoja bibi mwenye nilikuwa nasema namleta.
Ah! Kwani amefika vipi kuna?
Mimi ndio nimemleta.
Na amefika vipi hapa?
Wewe kuja.
Unamleta na pikipiki dokta.
Unajua huyu?
Amemrusha na pikipiki hii.
Wewe.
Ah, simjui.
Umjui?
Unajua Wewe mzee nakuuliza swali, unamjua?
Umjui vipi?
Huyu.
My girlfriend.
Ah, hey. Kwa hivyo leo ni ile siku mumeamua.
Mwanaume mwenzako.
Unajua huyu?
I know her.
Huyu ndio umezaa na yeye last born?
Yeah.
Ah, wewe.
Hey.
Ah, wewe. Arigiding.
Sikujui. Sikujui huyu ndiye boyfriend wangu.
Ah. Hello. Hello.
Ah.
Hapo sasa.
Ulisema aje?
Ah.
Ulisema aje?
Usaidi wako.
Hello. Hello.
Arigiding.
Usikosane. Uliniacha.
Wewe
ulikuwa unataka kufanya nini?
Ah.
Rudi huko.
Yaani
rudi huko.
Mike. Umekafeel vile ulinifilisha. Umekaona?
Rudi huko.
Usikosane.
Umeonyeshwa dawa yako.
Rudi huko.
Mtoto watatu tunaona.
Mimi ndio nimekuwa nikiresa.
Last born. Sikia venye ananijibu. Ah, wewe. Arigiding.
Mimi vita vyako siingilii sasa. Kumbe ni hivi ndio kwaenda.
Rudi.
Hivi vita sasa pamefika mimi sioni kama Ah.
nilikwambia vizuri. Sio ndio ulikuwa unafanya makosa? Sio
Hussein.
Umeenda lini mwisho nyumbani?
Mimi leo ndio najua uko na mke wa tatu kumbe.
Hii ndugu iko baadhi ya mali yangu.
Amenunua hii.
Hii haiendi.
Iko baadhi ya mali yangu.
Yeye amenunua hii pikipiki.
Hii haiendi.
Tumeanza huyu mbali.
Mwanamke amenunua.
Ah.
Basi ni ndoa ime.
Sasa hii tuko na
Hussein, sitaki vita. Vita sitaki. Enda ukae karibu na bibi yako.
Na si uende utulie na huyo.
Kumbe ulikuwa unamfanyia hivyo na unapenda bibi yako.
Huyu tulianza na high school. Wewe wacha michezo yako wewe.
Ah.
Songa huko.
Na una hakika gani kwa wengine pia si
Yaani pesa, unatumia wake zako, Wananunulia waume zao.
yes. Wewe, arigiding.
Hussein nawe acha vita.
Daktari, hiyo miguu tutamvunja.
Nikikwambia acha vita unaacha vita nawe.
Tunajua vile nitakufanyia.
Daktari.
Yes.
Yenye nataka.
Unanifanyia hivi mimi?
Huyu mwanamke na huyu mwanaume.
Unanifanyia hivi mimi?
Watueleze.
Unanifanyia hivi?
Sawa. Wakitueleza tujue kenye tunafanya leo.
Mzee.
Yes. Yes.
Nina swali nataka kuuliza.
Yeah.
Na hii swali yangu mimi napendaga nikiuliza swali unajibu haraka.
Yeah.
Nakuuliza swali simple.
Wangu sasa kusimamisha.
Mlianza naye lini?
Ye mwenyewe sasa.
Huyu tulianzana kitambo.
Kila mtu.
Mimi nilimpata akiwa hana mbele wala nyuma.
Zangu tu ndio inapiga
Ah.
Huyu tukasaidiana na yeye mpaka sasa akakuwa mtu. Mimi sikujua uliwacha bibi yako. Mimi nilijua nimepata dem.
Na ilikuwa
Sasa naye mwenyewe mbona hata hizo siku zote hakuwa jaribu hata kumtafuta kwa simu, maana kama angemtafuta hata mimi mwenyewe ningemjua.
Wewe tulia.
Watoto wawili. Sasa mimi nikapata tu mpenzi na tukaendelea tu na maisha.
Alikuacha aje?
Nataka kuwekea hii, wacha nikuwekee hii ndio nikusikie vizuri.
Hajawahi rudi.
Lakini nawe pia kama mke, tafadhali si mtu utafute mume wake, usingepiga hata simu katafuta.
Nilikuwa nampigia na hakuwa anachukua.
Umekaa ukaamua kufanya umalaya, si
Ndio hiyo.
Sitaki vita.
Na pikipiki, hebu niulize.
Nitakuvunja mguu.
Daktari, hebu
Tulia, mimi ndio nauliza swali.
Potea na mimi nilipata mtu. Mimi sikuwa nayo.
Alafu ilikuwaje ndio huku mwambia uko na bwana?
Mimi bwanangu aliendanga.
Wasema wewe ulijua hauna bwana.
Mimi nilijua sina bwana. Juu hata wazazi wake waliniambia tu niondoke nikiendaka.
Na pesa zenye nilikutumia ulikuwa ukipeleka
Pesa gani?
Hapo sasa.
Pesa gani?
Wewe wasema vipi uko na wasema vipi uko na wasema vipi uko unajua, lakini watumiwa pesa
Alikuwa anatuma ngapi?
Hizo hizo.
Miaka ngapi?
Kwani alikutumia pesa ngapi wewe mwenyewe? Alikutumia pesa ngapi?
Aya.
Mwako mnikanyaga kidole mwana wa makucha hapa mimi.
Huyu ndi babake.
Mtoto tatu na nani?
Huyu ndi babake.
Watoto wawili ni wapi? Sawa, mtoto mmoja wa last born.
Pesa peke yake Lini bibi?
Ni wa huyu.
Hiyo pesa ilindi bibi hatujakataa, lakini sasa mbona pesa zake tena ndio hizo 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 pesa si Hebu Hussein msubiri kidogo.
Wewe nikuulize swali. Wewe unasema ati pesa, wewe si umejenga na pesa yako.
Huyu msichana mdogo
Pole pole itasaidia na nyinyi kupigana.
Wewe huoni kama huyu amejenga na pesa yako? Amejengea bwana yake?
Ah, daktari sisi hatuko kule, tuko huku mwana.
Mtoto tatu ni nani?
Ni wa
Nimekuuliza swali.
Unasikia vijana jibu?
Ndio huyu.
Unasikia vijana jibu?
Ndio huyu.
Kiburi.
Ndio.
Wewe ulisema
Pesa yangu unanunulia mwanamke pikipiki.
Wewe ulisema
Na pesa yangu pesa yako.
Unabaia mwanaume pikipiki.
Wewe uko na pesa.
Na shida iko wapi? Nilipenda.
Pesa yenye
Naweza kunijibu wewe.
Wewe si maana na Wewe si maana na
Wacha kunijibu jibu. This is my woman.
This
is my wife.
Ni wangu.
Woman, Na hiyo jina woman pia utaacha hapa hivi kutaja taja woman.
Ni wangu.
Mimi nilikuwa nini wako?
Hebu nipe
Na mimi ndio Zote.
Na wewe mwanaume wacha kunijibu wewe. Wacha kunijibu.
Nataka mtulie.
Lakini hawezi niita popote. Hata unihitaji mahali popote.
Imagine.
Umesema mpenzi wako huyu ni woman wako, mimi ni nini wako?
Hakutaji by the way.
Anitaji popote.
Alisema wewe ni bank.
Tuende kwa yako. Mimi niko na wangu.
Wewe.
Sasa niko na swali nataka kuuliza, ndio maana nimeweka hii kitu.
Yes.
Madam, umesema wakati mume alitoroka familia yao ilikuambia aje?
Iliniambia nitoke. Nikatafute bwana.
Alafu
Sasa mimi nikatoka na nikapatana na huyu na tukaendelea tu na maisha juu nilikuwa na watoto na yeye alikuwa ananisaidia kulea watoto.
Mlishazaa watoto wawili.
Nilikuwa na watoto, aliniacha na watoto wawili.
Watoto wawili.
Vijana
Na akaenda.
Unafanya hii mambo yote na huku wewe niambia.
Sasa ningekwambia aje? Hata wewe unaniambia.
Naona wengi. Ulikuwa unaona wengi. Sasa ulikuwa unatakaje?
Sasa Hussein nataka
Wachana na
Mwanaume utaacha kunijibu wewe.
Tulia, Hussein, nataka nikuulize ngoja.
Wachana na huyu.
Daktari, kama alimwacha na watoto wawili, inakuwaje huyu mwanaume alikuwa anajua kuna watoto watatu?
Yes. Kitu ilifanyika, huyu mama alimdanganya.
Alimwambia mtoto ni wake.
Alimwambia vile alitoka, kumbe alikuwa ameshika mimba. Mbona wewe ulikuwa unadanganya bwana yako?
Wewe toka hapo.
Wewe. Mbona ulikuwa unamdanganya vile alitoka?
Toka hapo.
Singeongea ukweli juu nilikuwa nimefika mwisho.
Wewe daktari.
Basi kumaanisha kama huyu akitoka ulikuwa unasema uko mjamzito, kumaanisha mkiwa bado na Hussein bado uko na huyu.
Huyu sio
Hiyo ndio mahesabu na mimi napiga sasa hapo.
Hiyo nimeona. Sikiza.
Wacha kumshika hivyo unamshika.
Mimi ni daktari.
Mwachilie. Wacha kumshika.
Daktari.
Wacha kumshika.
Hussein.
Uko jealous.
Unashika bibi yangu Unashika bibi yangu hivyo.
Hussein, tafadhali utalala hapa chini.
Wako.
Unashika bibi yangu hivyo.
Utalala huko chini.
Wewe unajua chungu wa bibi wewe.
Wewe. Shika yako.
Abi mwanaume aache kunijibu mimi.
Kwanza yako ni mzee hata kuliko wewe, yani shika yako kwenda huko.
Jaribu kunisemea ati wako ni mzee wewe.
Hata madamu wangu ana shida na nyinyi. Hawataki.
Midomo zao.
Hussein, nataka kuuliza swali.
Kwani watu mlilalisha masikio ni?
Hussein,
Daktari mwambie aache
Unalishwa na mwanamke mmoja.
Huyu si wako.
Mwambie aache kumshika hivyo anamshika.
Huyu ni wangu.
Usimshike hivyo.
Huyu ni wangu.
Unajua mwisho alikula nini?
Wewe umetulia.
Unajua lini alikula nini?
Sasa si mwacha.
Unajua lini alikula nini? Lini unajua penye alikula?
Sasa daktari, wewe ulikuwa umempea pesa, pesa ngapi?
Nani?
Huyu.
Huyu amekula pesa yangu mingi sana.
Nyamaza.
Nduthi ni how much?
150,000.
150,000. Hiyo pesa ulipeleka wapi?
Nilinunua hii.
Sema nilibaia bwanangu.
Nilibaia bwanangu pikipiki.
So, huyu alikupea, ulipewa na mwanaume Nyamaza niulize.
Mapenzi gani?
Mapenzi tulia.
Wacha niulize.
150,000.
Daktari, huyu alimpea 150 na huyu anasema alibaia bwanake pikipiki, si ndio? Pikipiki gani?
Ndio hii.
Ndio hii.
Hiyo pesa ulitoa wapi?
Nimemleta hadi na pikipiki.
Hiyo pesa ulitoa wapi?
Yes.
Wewe jibu haraka, pesa ulitoa wapi?
Sinafanya kazi.
Kazi gani?
Sinafanya kazi.
Kazi gani?
Nafanya kazi.
Hussein, tutakosana na wewe.
Kazi gani?
Where did you get that money?
Hussein, tutakosana na wewe. Pesa ulitoa wapi? Nimekuuliza tu pole pole. Pesa
Mimi nimefanya kazi yangu nikapata hiyo pesa.
Gani?
Na ndio nilikuwa namsaidia nayo.
Pesa ni za madamu huyu ama ni nani?
Nilikuwa nafanya kazi online.
Hussein, nakuuliza mara ya
Unaona ile biashara?
Okay, na alituambia huko ndani kazi ya online ilikuwa huyu madamu.
Kwa wanawake.
Online nani?
Huyu madamu alikuwa anatumia pesa.
Sasa hiyo ndio online yako. So ulitoa pesa hapa, si ndio?
Nduthi ni yangu naenda nayo.
Imekuramba.
Sawa?
Nduthi ni yangu naenda nayo.
Sasa hii ni yako.
Ah ah.
Nduthi ni yangu naenda nayo.
Ah ah. Nduthi wewe sienda nayo.
Bibi yangu alininunulia, iko kwa jina yangu.
Naenda na hii nduthi.
Iko kwa jina yangu. Wewe kila mtu anyamaze. Ni mnyamaze kabisa. Sitaki kila mtu aongee hapa. Kitu ni next ni hivi. Wewe.
Director, songa nyuma kidogo.
Kitu ni next ni hivi. Na waamuru kutoka saa hii.
Hapo.
Mnipe kia pikipiki. Weka hapa. Weka hapa. Fungua gate.
Oh. Afadhali. Alhamdulillah.
Wewe mnaenda wapi na bibi yangu?
Alhamdulillah, wantolewa.
Wanaenda wapi na bibi yangu?
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Shida moja nje.
Funga hiyo gate.
Moja nje. Aya, sasa mbaki mimi mwenyewe na nishabaki kwangu.
Baki wewe pia unataka kuwafuata, unawafuata.
Nataka kutawala sasa kwangu.
Nimesema ufunge gate.
Ni kuwafuata unawafuata.
Shida moja nje tayari. Alhamdulillah.
Lazima uwafuate.
Itaisha sasa.
Ni mali yangu, ni mali yangu nachukua.
Nafuata ntoka kwangu. Sitoki kwangu.
I'm taking my things
Alhamdulillah Mungu wangu. Narudisha shukrani.
Hii ni kifungu ya pikipiki.
back.
Nashukuru.
Asante sana daktari.
Afadhali.
Asante. Asante sana daktari, maana pikipiki imerudi.
Asante baba.
Asante.
Sasa asante ya nini?
Daktari, asante kwanza. Asante.
Asante ya nini?
Pikipiki imerudi.
Alhamdulillah. Asante.
Hiyo pikipiki ni ya nani?
Asante ya nini?
Nini tena jameni?
Asante, pikipiki imerudi.
Susha
Ya nini?
Afadhali.
Ni ya nani pikipiki?
sumeturegesha pikipiki.
Daktari.
Si pikipiki ni sini mamangu alimpatia 150,000 akanunua pikipiki.
Ya nani?
Okay, ni wako alipatiana.
Nikuulize, kuna pesa nimetoa?
Si mamangu alimpatia mwanamke.
Alipatiana nani? Pesa alitoa wapi?
Ya nani?
Alimpatia yule mwanamke 150,000.
Na pesa alitoa wapi? Pesa alitoa wapi?
Alitoa wapi pesa?
Si alitoa kwa bank account yake.
Bank account ni nani?
Gani?
Bank ni nani?
Si bank ameandika jina lake. Kwa account kuna jina lake.
Hiyo pesa alitoa wapi akaweka kwa bank?
Pesa ilikuwa inatoka wapi?
Alitoa wapi ndiye akaweka kwa banki?
Pesa ilikuwa inatoka wapi?
Na sio kazi, si alikuwa anafanya kazi yake za online, si yule alikuwa na
Na kuuliza swali, pesa ilikuwa inatoka wapi?
Pesa nilikuwa napewa na huyu madam.
Huyu. Hasa inamaanisha pikipiki ya
Daktari.
Nimeuliza swali, ilibaiwa na pesa ya nani?
That is my money. That is my money.
Ilibaiwa na pesa ya nani?
Lakini daktari, si mume wangu ndiye alimtumia yule mwanamke pesa.
Pesa ya nani?
Na mnakumbuka na unajua kuna kitu hamkumbuki.
Pikipiki ni yetu daktari.
From the source.
Lakini
Kuna kitu
Lazima mregeshe pesa.
daktari, mume wangu, ngoja subiri.
nikwambie kitu.
Mume wangu ndiye alimtumia yule mwanamke yule 150,000, sio?
Hiyo 150,000 akatoa wapi?
Aya, hiyo 150,000 yule naye pia sijui akafikiria fikiria vipi yeye yule. Akamnunulia yule mwanaume. Sio? Kwa hivyo si pikipiki inarudi ni ya mume wangu.
Na yeye alitoa pesa wapi?
Si pesa alitoa, si tulikuwa tuna nini
Daktari, malizana na hawa watu wanipe mali yangu.
Na sasa unajua kuna kitu umesahau.
Kitu gani tena tumsahau?
Mnajua hii nyumba mnatoka hapa leo?
Daktari.
Tutoka tuendapi nyumba yangu hapa? Tutoka tuendapi?
Leo mnatoka hapa mnaenda.
Daktari.
Malizana na hawa watu.
Amen.
Yes, leo mnatoka hapa mukienda.
Daktari.
Daktari, tuendapi?
Hii ni nyumba yetu tumejenga sisi.
Ya nani?
Na pesa ya nani?
Kwa pesa ya nani?
Nijibu tu.
I'm collecting my things back.
Ukinijibu hapo, ukinijibu itakuwa vizuri. Na pesa ya nani?
That's it, collecting.
Umejenga na pesa ya nani?
Daktari, usifanye hivyo daktari.
Si mimi sifanye kitu. Mimi unaona huyu ni bibi yako.
Mimi na collect mali yangu.
Ama bank yako.
Huyu si bibi yake.
Unaweza ongea na bank, naambia bank niachie. Sasa mimi sitaki kujua, nauliza swali tu, ilijengwa na pesa nani? Nyumba. Na pesa ya nani?
Ni sawa, alikuwa ananipatia pesa.
Sema.
Nimekuuliza ilijengwa na pesa ya nani?
Ni ya huyu.
Ulikuwa unampigia picha ukimtumia. Akikuwa huko unamwambia ninajenga.
Collect mali yangu.
Ulikuwa unafanya huko unafanya? Ulikuwa unafanya? Mama, uko na gari saizi?
Gari ninayo.
Una gari. Sasa hii pikipiki pia nataka unakumbuka
Ni yangu.
Huyu ameanguka chini kwa nini?
ameisha juu amesikia leo hakuna pale tukalo.
Nyumba.
Unakumbuka nikikwambia
Nataka magari.
Umechukua gari?
utapata vitu?
Nduthi, gari, nyumba.
Nyumba pia unachukua.
Imebaki nyumba ya mwisho.
Nyumba pia unachukua. Sasa nataka kuombea. Njoo.
Nashukuru, nashukuru, nashukuru.
Kuja ushike pikipiki yako.
Hapana daktari.
Kuja ushike pikipiki yako.
Daktari.
Hii ni yako.
Ati?
Hii ni yako.
Tunasema hapana.
Daktari.
Mali ya nani?
Ni nini? Mali ni yake.
Lakini mimi ndo nilinunua.
Ulinunua na pesa ya nani? My money. I'm taking my belongings back.
Naombea hii pikipiki. Wacha niombee pikipiki.
Niombe daktari.
Sema kutoka leo
Toka leo
mali zangu zinarudi na kuna mtu yeyote atachukua.
mali zangu zinarudi na hakuna mtu yote atachukua.
Sema hivyo mara 7.
Kutoka siku ya leo mali yangu nachukua na hakuna mtu mwingine atachukua.
Amen.
Kutoka siku ya leo mali yangu yote inarudi na hakuna mtu atachukua.
Amen.
Kutoka siku ya leo mali yangu yote nachukua na hakuna mtu atachukua.
Amen.
Kutoka siku ya leo mali yangu yote inarudi na hakuna mtu atachukua.
Amen.
Kutoka siku ya leo mali yangu yote inarudi na hakuna mtu atachukua.
Gari ashachukua gari.
Kutoka siku ya leo mali yangu yote inarudi na hakuna mtu atachukua.
Na unasikia sasa wanatuambia kutoka jamani, watatuhakishia nini?
Amen.
Ya mwisho.
Kutoka siku ya leo mali yangu yote inarudi na hakuna mtu atachukua.
Na wazazi
Amen, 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 amen.
Amen, amen, amen.
Kutoka saa hii Na sasa leo unaenda kupata driver.
Thank you daktari.
Mwenye ataendesha pikipiki yako atakimbia nayo.
Pikipiki imeenda.
Yes.
Hiyo gari
Ndio hii key. Yes. Hii ni key.
Thank you, thank you.
Yes, hii ni key pikipiki.
Sasa venye naona itabidi
Kutoka leo si imekuja hadi na kofia.
Mali yangu daktari imerudi.
Mali zako zinarudi.
Daktari nishukuru.
Asante, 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 Sasa hii plot pia, hii nyumba nitaombea, tutatembea kidogo uangalie huko vile huko kunakaa, niombee na ubaki hapa.
Nashukuru sana daktari, nashukuru. Kwanza wanirudishie.
Wachukue gari. Na sasa kwa nyumba anatuambia tuondoke.
Title deed.
Hiyo unapata saa hii, title deed unapata saa hii.
Ya nduthi.
Hiyo unapata, hiyo unapata, hizo unapata.
Tujipange sisi tutoke.
Hizo unapata.
Mimi tutoke.
Nataka.
Hizo wanapata.
Pepa zote za hii mali.
Nilikwambia mimi kwa saizi ninajua everything.
Na kuna gari ya mwisho daktari.
Yes, sijali.
Ndio tatusaidia.
Hata muongee polepole, mimi saizi nilisema naona kila kitu. Unaona huyo mganga wenye unasema ati akupeleke. Unaona nadhania sijui. Hizo vitu najua. Na hizo vitu ambavyo mnasema ati pesa kwa bank. Mnataka kwenda kutoa. Mimi nilikwambia sasa hizi vile nimekuja naona najua mtu.
Pesa zako.
Nikikuangalia hivi najua unafikiria nini.
Ndio unataka kuniosha pesa zangu.
Sasa hii ni ngumu.
Wewe ndio umekuja na idea ya kupeleka kwa mganga. Ama nani amesema? Na kuuliza swali, nani amesema umpeleke kwa mganga?
Nilikuwa nataka kusafiri kidogo tu niende nyumbani.
Nani alikuwa anataka kusafiri?
Mimi nataka Nataka tusafiri kidogo.
Uende kwa mganga. Uende kwa mganga.
Sisi tunaenda kutembea.
Tusafiri.
Mkinidanganya mtajua nitawafanyia.
Tunaenda kutembea nini kwa kina bibi?
Mnajua nitawafanyia.
Tusafiri tu kidogo.
Mimi kabla hawajasafiri details ya pesa zangu
Mtasema ukweli ama mtasema uongo?
Kila kitu.
zote, wanipe nyumba zangu zote na gari la mwisho.
Mike.
Kwanza by the way hatujamalizana Rizy.
Utasema ukweli?
Daktari tulisikia akisema ya kwamba ako na mume mwingine. Na huyo mume pia huyu ashamtumia pesa yangu.
Ako na vitu zako,
Sasa kwa mume tunaenda kwa hiyo nyumba ambaye alijengea mume.
So hiyo lazima.
Na ako na mtoto huko. Tunaenda huko. Nimekwambia mimi kazi yangu ni ya siku moja.
Safi, hii ni
Ni masaa.
Daktari atafanya hata anaweza leta hata hiyo mume hapa na kila kitu.
Ni masaa.
Nimeheshimu kazi yako daktari.
Yes. Wewe mnapanga kuenda wapi?
Sisi tunaenda kutembea.
Ninasema mnapanga kuenda wapi?
Safari ya abruptly inatokezea wapi?
Nataka unajua mimi sasa sibembelezi mtu.
Wachizishe. Uone kama hiyo safari mtaenda, muende mkiwa mmerarukiwa.
Kwani sasa daktari kumaanisha sasa Kwani tuko wafungwa? Mimi nataka kusafiri kidogo.
Semeni ukweli.
Mnasema ukweli, mnasema panga nini?
Huyu daktari ni hatari, amesikia kila kitu tumekuwa tunaongea.
Mtasema ama mtasema?
Endelea kuongea tu hapo hivyo.
Daktari wakizidi wararukishe hawa.
Wewe.
Tuone kama atafika hiyo nyumbani.
Unajuanga nikibeba mkono yangu juu, utasema ama utaongea?
Huyu ni mchawi kweli kweli. Huyu ni mchawi kweli.
Unaita mchawi? Harigiding.
Daktari, wacha tuseme.
Ukunishe kwanza huyu mwanamke ndio kichwa sumu.
Ulisema nini?
Mlisema nini?
Daktari.
Daktari, nilikuwa nataka
Kwa mganga. Tulisema tunaenda kwa mganga daktari.
Mimi nilikuwa nataka niondoke. Mimi sikuwa nataka kwenda kwa mganga. Yeye ndiye amesema nimpeleke kwa yule mganga.
Wewe si wewe umeniambia unanipeleka kwa mganga.
Wewe ndiye amesema nikurudishe kwa huyo mganga wangu ile tulienda siku ile nyingine.
Wewe nani atasema ukweli?
Mimi nilikuwa napiga tu hapa mahesabu zangu peke yangu.
Mahesabu za nini?
Nilikuwa napiga mahesabu, nilikuwa napiga mahesabu za ile nyumba. Ile nyumba ndio nilikuwa napiga mahesabu maana naona nikikaa hivyo basi naenda kuondoka. Sasa mimi nilikuwa napiga mahesabu vile mimi nichukue vitu vyangu mimi niondoke.
Wewe Wewe.
Wewe.
Wewe unaniambia tuende kwa mchawi.
Wewe. Wewe utaongea ama wewe zidi kujikuna ndio bibi ataongea.
Kunisha huyu kwanza sana.
Huyu ameniambia, yeye ndiye ameniambia nimpeleke kwa yule mganga wa Digo. Mimi sikuwa nimesema twende kwa mganga wa Digo, yeye ndiye amesema. Mimi hesabu yangu ilikuwa
Sijakataa.
Amesema huyu ndiye amekwambia.
Huyo ndiye amekwambia. Wewe ulikuwa unapanga nini? Najua vile unapanga.
Mimi nilikuwa ninapanga hivi, si umesema tutoka hapa. Sasa nilikuwa nataka nichukue vitu vyangu nirudi kule nyumbani kule nimejenga, kule nyumba yangu nimejenga, nirudi kwa mume wangu.
Nyumba ya madamu.
Huko tunaenda. Usijali, huko tunaenda. Hii ndio unakujali. Huko tunaenda. Tunakupeleka huko.
Kuna nyumba na nini huko daktari?
Arigiding.